Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Oh yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ chama la wana? Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ na mimi Ngovi Zidon nikiwa na kichafua kama hivi kwenye mic za Top Level TZ. Sasa kitu kikubwa ambacho nimekuja nacho siku ya leo ni kitu ambacho kinamuhusu mwanamuziki ALIKIBA na Konde Boy, wanamuziki wawili wakubwa kwa sasa hivi Tanzania na East Africa ambao wanafanya vizuri kwelikweli. Lakini kitu kikubwa ambacho nimepanga kuja nacho ni kuhusiana na jina ambalo lili la Tembo, jina la Tembo. Kama unavyojua kwamba miaka ya mwanzoni mwa miaka wakati inaingia 2015, 2014, 2016, ALIKIBA ni mwanamuziki ambaye alitangaza yeye kulitumia ile jina kujiita Tembo, lakini ilitokea baada tu ya Diamond Platnumz kuanza kujiita jina la Simba. Kwa hiyo Kiba alionyesha kama kuonyesha yeye ni mkubwa zaidi na ni mfalme zaidi kuliko hata Simba. Kwa hiyo ALIKIBA akawa anatumia jina la Tembo, lakini hakuonekana kulipambania kivile kama ambavyo analipambania sasa hivi HARMONIZE. Alikuwa akijiita jina la Tembo kwa sababu ya mziki wake, vile ambavyo watu wanamkubali kwenye game yake. Lakini pia kitu kingine ni kwamba alitaka kutengeneza kwamba yeye ni mkubwa. Kama unavyojua mwanamuziki ALIKIBA ni mmoja kati ya wasanii wa kongwe katika game ya muziki wa Bongo Flava. Ikiwa mwaka 2003 ndo ALIKIBA watu wengi sana walianza kumjua katika game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa ni wakati ambao Konde Boy HARMONIZE naye alitangaza kujiita jina hili mwaka huu mwanzoni, miezi ya kwanza kabisa HARMONIZE alitangaza kulitumia jina hili la Tembo. Watu wakaanza kusema inakuwaje ile jina, mbona kama zamani alikuwa akilitumia ALIKIBA hivyo, kwa hiyo inakuwaje kama Konde Boy naye anakuja kutumia jina hili, kama anataka kutengeneza magomvi hivi na King Kiba ama ni aje? Lakini watu hawaelewi ni kitu gani ambacho kimeendelea mpaka ALIKIBA kuweza kunyamaza kujiita jina hili na kukaa kimya kabisa pasipo kulitumia kwa vile kama ambavyo anatumia Diamond Platnumz kwa anavyotumia jina la Simba. Lakini watu wameoji zaidi baada ya HARMONIZE kuweza kupata dili nyingi sana hapa karibuni. Kumbuke tu juzi ameweza kupata dili ya kuwa ambassador wa benki ya CRDB benki kwa kupitia jina hili la Tembo. Wewe unaweza ukadhani kitu chingine ambacho hapa unaweza ukakifikiria ni kwamba ALIKIBA jina hili kama lilikaushia hivi, lakini Konde Boy baada ya kuja na kulitumia kulipambania sasa hivi linampa dili. Wewe unadhani ALIKIBA sasa hivi atakuwa anajisikiaje ikiwa yeye ndo anaonekana kama mtu ambaye alijianzisha kujiita jina hili hapa kuwa yeye ni Tembo? HARMONIZE amekuja kuonyesha yeye ni Tembo zaidi baada ya jina ambalo alikuwa akilitumia ALIKIBA zamani yeye kumpa dili zaidi. Ni kitu ambacho watu wengi hawaelewi, na ndio maana tetesi kwenye albamu mpya ya Afro East ya HARMONIZE kuna maneno ambayo yalikuwa yanasemekana kama katika albamu yake kuwa kuna collab ambayo HARMONIZE ameimba na ALIKIBA, na katika interview ambazo HARMONIZE alikuwa akifanya na waandishi wa habari alikuwa akiulizwa vipi uwepo wa collab ya na wewe na ALIKIBA katika albamu yako ya Afro East. HARMONIZE alikuwa akisema watu wasubirie, watakuja kuona vitu vingi. Nakumbuka katika siku ambayo HARMONIZE aliulizwa vitu hivi ilikuwa ni kwenye uzinduzi akati anakabidhiwa ubalozi wa Sayona Twist ambayo ilifanyika pale maeneo ya Mbezi. Ni moja kati ya swali ambayo HARMONIZE aliulizwa kwenye albamu ya Afro East, je, kutakuwa na ngoma ambayo amefanya na ALIKIBA? Lakini HARMONIZE akawaahidi kwa watu labda kuna vitu ambavyo vitakuja kutokea, na uongozi wa kina Chopa tuliwahi kuuliza swali hilo na wakasema kuwa watu wasubiri, wataona vitu vingi. Ni wakati ambao watu wakaja kuiona albamu ya Afro East, lakini ngoma ya ALIKIBA watu hawajaiona, yani hawajaona collab ambayo amefanya HARMONIZE na ALIKIBA. Wewe unadhani labda kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya HARMONIZE, Konde Boy na ALIKIBA? Kwa sababu ilisemekana kwa HARMONIZE kutoka Wasafi na kwenda kuanzisha Konde Gang kutakuwa na ukaribu fulani kama wa kufanya kazi na wasanii ambao walionekana hawako upande ambao wanakubaliana sana na Wasafi. Yani ilionekana kama itakuwa ni kazi rahisi kabisa kwa Konde Boy kufanya kazi na ALIKIBA, lakini mpaka sasa hivi watu wanaona ola kwenye albamu hawaoni chochote, na pia haonekani kama kuna ukaribu wowote ambao unaonekana kati ya HARMONIZE na ALIKIBA. Lakini ni kitu kingine ambacho watu wengi wanafikiria, kitu gani ambacho ALIKIBA labda anafikiria mpaka kutokuwa karibu sana sana na HARMONIZE? Je, kuna kitu ambacho anakihisi kwamba itakuwa ni mchezo ambao umetengenezwa HARMONIZE Wasafi ili mradi kwenda kumpoteza yeye ama ni aje? Kwa sababu kuna maneno ambayo yalisemekana hapa katikati kwamba ni dili ambayo imetengenezwa na Diamond Platnumz ili mradi kwenda kumtafutia ufalme Harmonize ili mradi achukue nafasi ambayo yuko nayo Alikiba. Na hapa katikati maneno ambayo yalisemekana ni kwamba ule ufalme wa Alikiba sasa hivi kama Harmonize anauchukua hivi, yani Harmonize anachukua nafasi ya Alikiba kutokana na vile mambo yake huwa anafanya. Lakini watu wengi hawajui ni kwa nini, kwa sababu tunamuona Harmonize akiwa baada ya kutoka Wasafi tumeona akiwa karibu sana na wasanii ambao wako karibu sana na Alikiba. Tunamuona yuko karibu sana na mwanamuziki kama Mr Blue. Unapomzungumzia Mr Blue ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana Alikiba na wanafanya kazi kwa ukaribu sana na Alikiba. Kwa hiyo Harmonize yuko karibu naye sana, na hata kwenye albamu yake mpya ya Afro East ni kwamba kuna ngoma ambayo Harmonize amefanya na Mr Blue Baisa. Sasa watu wengi wanakuwa kama hawaelewi hivi inakuwaje. Na kitu fulani baada ya ukumbuke baada ya mwanzoni ya mwanamuziki Konde Boy kuanza kusapotiwa na CMG Media Group kumsupport Harmonize na ETV kumsupport Harmonize, ni kwamba kama Kiba kuna kaupepo fulani alikakata hivi mawasiliano fulani na CMG alikakata na CMG na akawa kama amebezi sana sana kwenye East Africa TV. Watu wengi wakaanza kuuliza inakuwaje, mbona Alikiba sasa hivi kama wanakimbia CMG hivi, kuna kitu gani? Na hata kwenye tamasha ambalo lilikuwa akilifanya Alikiba, kuna tamasha lake ambalo alikuwa alifanya kwenye mikoa anayofanya Iringa, na kuna baadhi ya mikoa ambayo alikuwa alifanya ni kwamba haikuwa haionekani pale media yoyote ambayo zaidi ya East Africa TV. Kwa hiyo watu wengi wakawa na maswali, inakuwaje? Je, baada ya media hizo kuanza kumsupport Harmonize, Alikiba aliona kama masnitch hivi ama ni aje akaamua kukimbia ama vipi? Lakini hayo ni maneno ambayo watu wengi sana wanajiuliza kutokana na vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi kuhusu hili jina la Tembo, kwa sababu ni jina ambalo watu wengi sana wanajua kuwa mtu ambaye alianza nalo kujiita jina hili alikuwa ni Alikiba. Lakini Konde Boy analitumia kwa manufaa mengi zaidi na linampa pesa sasa hivi, mpunga mrefu sana ameingiza, juzi amepata ubalozi wa benki. Kwa hiyo yeye analitumia kwa maslahi mazuri zaidi. Kwa hiyo kwa jina hili baada ya Alikiba kulikaushia, kama sasa hivi anakuwa anasikitika hivi kwa sababu atakuwa dili hapati tena, kwa sababu dili ambalo labda itakiwa apate yeye sasa hivi anavuta Harmonize kutokana na jina lile, jinsi alivyojibrand, Harmonize ameweza kujibrand kwenye jina lile pale, lakini Alikiba kama alishindwa hivi kuonyesha kuwa yeye ni Tembo. Kwa hiyo mtu sahihi ambaye amepatikana wa kulitumia jina lile pale ni Konde Boy for everybody, ambaye analitumia vizuri sana jina la Tembo. Lakini unapomzungumzia mwanamuziki Alikiba, mara nyingi vitu vyake anakuwa kama anaviweka visiri fulani hivi. Yeye ni mtu ambaye hawezi kufungua vyovyote. Hata sasa hivi ukifika ukimuuliza Alikiba kwamba inakuwaje mbona jina la Tembo umelikaushia hivi, hawezi kukujibu chochote, kwa sababu na Alikiba vile ambavyo yupo ni mtu fulani ambaye cool sana, ni vitu vingi hapendi kuviongelea kutokana na labda kulinda status yake, kwa sababu yeye ni brother wa wanamuziki wengi sana Tanzania. Yaani wanamuziki wengi sana Tanzania Alikiba wanamheshimu kama kaka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anakuwa labda anavilinda, kuona labda mdogo wangu kaamua kutumia kitu hichi hapa, basi ni mbresi hivyo. Kwa hiyo vitu vingine anakuwa Alikiba anakuwa azungumzii sana sana sana. Kwa hiyo Tembo ndio hivyo, Harmonize inamuingizia pesa, Alikiba ameamua kuikaushia. Sasa upande umehamia kwa Konde Boy, mnyama for everybody. Kama Konde Boy hivi amelipatia fulani hivi na kumpa dili nyingi sana sana. Mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha comment yako hapo. Unaonaje hapo kati ya wanamuziki hawa wawili? Alikiba alikuwa analitumia jina la Tembo, lakini alikuwa hayuko serious nayo kivile kama ambavyo anaifanya sasa hivi Konde Boy. Acha comment yako hapo kisha tuende sawa. Wewe unahisi je kwa watu hawa na jina hili, je kutakuwa na ukaribu wowote ama kuna kazi ambayo unategemea kuiona kati ya Harmonize na Alikiba? Kwa sababu kama Harmonize ameenda kuchokoza sehemu ambayo sio, yani ameenda kuchokoza sehemu ambayo sio, yani ameenda kumtekenya Simba kwa sababu inakuwa kama King Kiba atakuwa kama anaona da, mbona dili kama dogo anabeba dili kupitia issue ambayo alianza yeye kuichokonoa. Kwa hiyo inakuwa kama mambo fulani ambayo anakuwa haiendi sawa. Tishe zaidi, subscribe hapo chini kisha subiria kidogo, bonyeza alama ya kengele mradi uweze kupata notification kila wakati, habari zetu kila wakati, uenjoy zaidi. Nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidon. Thank you.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. And you keep watching Top Level TZ.
Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.